Lakini toka amekuja Sead Ramovic tumemwona Kibwana Shomari akitumika zaidi upande ule kulingana pia na majeraha ambayo alikuwa nayo kwa Satula yao. Ukijaribu kuangalia kwenye namna ambavyo anacheza sasa hivi Kibwana Shomari ni moja kati ya mabeki ambao huwezi ukamsifu sana pale ambapo timu inashambulia, kwa maana ya kutumika zaidi katika upande ule wa kulia. Mara nyingi zaidi Kibwana Shomari ametumika kama mchezaji ambaye ana uwezo zaidi wa kwenda kukaba kuliko kwenda kupiga pasi ambazo zinaweza kazaa magoli. Tumemshuhudia Kibwana Shomari sio ni mtu ambaye anakuwa na ubunifu zaidi pale ambapo kuipandisha timu kwenda juu, lakini ni mchezaji ambaye pale anapo timu inapokuwa juu ya mstari wa katikati, maana yake ni kwamba utamkuta anaongeza namba zaidi kwenye wachezaji ambao wanaenda kushambulia kwenye upande wa safu ya timu pinzani. Kwa hiyo kukosekana kwa Satula yao inawezekana kwa siku ya kesho Young Africans wasitumie upande ule wa kulia zaidi kulingana na kukosekana kwa mtu ambaye alikuwa ni sahihi zaidi kwenye matendo, kwa maana upigaji wa cross pamoja na upigaji wa kuipandisha timu kwenda juu. Kwa hiyo kwa Kibwana Shomari inawezekana pia ikawa ni fursa kwa upande wake yeye kwenda kuonesha kwamba kuaminiwa na Sead Ramovic kwenye mechi tano za ligi kuu soka nchini Tanzania bara, anataka akaaminisha tena umma kwamba ana uwezo tena kucheza competitive game ambazo zina uwezo kwamba hata kukosekana kwa Satula yao yanaweza kaingia kwenye kikosi cha kwanza na akacheza vizuri.
Mm.
Lakini ukija kwa Clatous Chota Chama ambaye hatujamuona muda mwingi akianza kwenye kikosi cha Young Africans, licha kwa kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye pale anapoingia kwenye kikosi cha kwanza amekuwa ni mchezaji ambaye ana kiwango bora. Uwezo ukabeza ubora ambao yupo nao Chama toka ameanza kucheza katika ligi ya Tanzania. Uwezo ukabeza ubora ambao Chama yupo nao kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kukosekana kwake na inawezekana ikawa sio pengo kubwa zaidi kwenye upande wa kikosi cha Young Africans, kwa sababu wana watu ambao wanaweza kwenda kutumia zile nafasi ambazo Chama alikuwa anacheza. Ukijaribu kumwangalia mtu kama Stefan Kiazizi amekuwa na kiwango bora, mwangalia mtu kama Pedro Pacome Zouzoua amekuwa na kiwango bora. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama inawezekana kwa hakuna pengo la moja kwa moja kwenye wale viungo washambuliaji, kwa sababu Young Africans na wachezaji ambao wanaweza wakaenda kucheza katika eneo kwa ufanisi zaidi. Lakini ukija in general kwa namna gani ambavyo Young Africans wanaweza ku approach mechi, nafikiri approach ya Young Africans inaweza kuwa haitofautiani sana kulingana na kile kocha Sead Ramovic ameanza kukionyesha kwenye michezo ya ligi kuu soka nchini Tanzania bara. Mara nyingi zaidi tunaona Young Africans ambao wakija na mfumo wa 4-2-3-1, wakiwa na mabeki wanne, wakiwa na viungo wawili, kwa maana double pivot wawili, kwa maana hapo utamkuta Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya basi, au utamkuta Khalid Aucho kati yake na Duke Abuya, mara nyingi wakiwa wakifanya changes.
Mm.
Kwa hiyo ukija kwenye eneo hilo unaona kabisa Young Africans bado wanazidi kuimarika, lakini ukijaribu kuangalia pia hata kwenye safu ya kiungo, kwa maana viungo washambuliaji, hapo utamkuta Clement Mzize, utamkuta Stefan Kiazizi, utamkuta Pacome Zouzoua, afu juu yao utamkuta mwana wa mfalme Prince Dube. Unaona kabisa ni namna gani ambavyo Young Africans sasa hivi namna wanavyocheza ndani ya kiwanja ni timu ambayo tayari imebadilika tofauti na ambavyo ilianza msimu, kwa maana ligi kuu soka nchini Tanzania bara na mechi zile za awali za kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Mm.
Na kitu pekee ambacho nafikiri hata TP Mazembe sasa hivi watakuwa nakiwaza namna gani ambavyo wataenda kuwakabili Young Africans kwenye mchezo wa kesho ni namna ambavyo Young Africans wanacheza kwa sasa hivi. Unajua Young Africans imekuwa ni timu ambayo pale ambapo utahitaji kwenda kumkaba kama Prince Dube humkuti katika eneo lake, utaenda kumkaba labda Clement Mzize humkuti katika eneo lake, uende kumkaba labda Stefan Kiazizi humkuti katika eneo lake. Yaani kuna changes ambazo zinakuwa zinafanyika ndani ya kiwanja, unashindwa kutafsiri kwamba namna gani ambavyo naenda nikakabiliana na zile nafasi ambazo wanakuwa wale wachezaji wamekuwa wameondoka, kwa sababu akiondoka mfano Stefan Kiazizi kwenye ile eneo la namba 10, kwa maana inside 10, maana yake ni kwamba utaenda kumkuta mchezaji mwingine tofauti na ambaye kwa umtegemee kuingia kwenye ile eneo.
Mm.
Utamkuta Pacome Zouzoua anakuja paka katika mstari wa center back. Juu yake unakuta wachezaji wengine, utamkuta Clement Mzize ameingia kwenye eneo la Pacome Zouzoua, utakuta kina Mudathir Yahya basi wanaongeza numbers kuingia kwenye yale maeneo. Lakini changamoto ambayo naona hata TP Englebert Mazembe sasa hivi wanaiwaza ni namna gani ambavyo utaenda kuwakabili Young Africans pale ambapo Young Africans wanakuwa na move kulingana na zile space ambazo wanakuwa wamezitengeneza, kwa sababu Young Africans sasa hivi nimekuwa ni timu ambayo inanufaika zaidi ya zile half space ambazo wapinzani wanakuwa wameziacha.
Mm.
Angalia pressing ya Young Africans ambavyo wanafanya kwa wapinzani. Angalia namna ambavyo Young Africans sasa hivi wamekuwa na utafasili mzuri zaidi wa matendo ndani ya kiwanja. Ukijaribu kuangalia Young Africans magoli mengi ambayo sasa hivi wanayafunga ni kwenye namna ambavyo wanaenda kupeleka pressing kwenye hali ya juu kwa mabeki ambao wanakuwa wanaanzisha mpira nyuma, au kwa timu ambazo zinakuwa na ufanisi mkubwa zaidi kuanzia mpira wao nyuma. Rejea mechi dhidi ya Dodoma, rejea mechi dhidi ya Fountain Gate, rejea mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Unaona Young Africans walikuwa wananufaika na ile pressing ambayo walikuwa wanaipeleka. Kwa hiyo ukija kwa Young Africans nafikiri na kwa TP Mazembe kama wanataka kwenda kuishinda hii mechi dhidi ya Young Africans, nafikiri kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kuzingatia zaidi ni kuhakikisha kwamba ile pressing ya Young Africans ambapo inakuwa inaanzia juu kwenye mstari wao, kwa maana mstari wa katikati, maana yake aweze kuishinda hiyo.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nafikiri TP Mazembe ambacho anatakiwa kufanyia kazi ni namna gani ambavyo ataenda kukabiliana na Young Africans ambayo imebadilika kutoka kwenye zile mechi za awali na mechi ambazo zimekuja kufuata, kwa maana mechi za ligi kuu soka nchini Tanzania bara. Kama wataweza maana yake kumudu kile ambacho Young Africans sasa hivi wameweza kukitengeneza chini ya kocha Sead Ramovic, inawezekano mkubwa TP Mazembe wakaja wakabiti zaidi na Young Africans kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kama TP Mazembe watashindwa kwenda kubiti yale maeneo ambayo Young Africans sasa hivi Wamekuwa wakiatumia kama kwenda kutafuta matokeo, inawezekana kuwa ni zahama kubwa zaidi kwa TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe ni timu ambayo mara nyingi zaidi tunaona wakiusudu zaidi kutumia wale bala fullback wake zaidi kwenda kusogeza mashambulizi kwenye lango la timu pinzani. Utamwona mtu kama Sito, utamwona mtu kama Atibu, ni mabeki ambao ukiangalia kwenye mechi iliyopita unaweza ukasema walikuwa wanahusika zaidi kwenda kuipandisha TP Mazembe kwenda kwenye shambulio kwenye lango ya Young Africans. Lakini sasa hivi angalia namna ambavyo Young Africans wanacheza. Maana yake ni kwamba kama wataondoka kwenye eneo mama, kwenye maeneo mama asilia, maana yake wategemee kumuona mtu kama Clement Mzize akiwa na safari nyingi zaidi langoni kwao, wategemee kumuona mtu kama Pacome Zouzoua akiwa na safari nyingi zaidi kwenye lango lao, kwa sababu pale ambapo watakuwa wanaondoka, maana yake ni kwamba watakuwa wanaacha gap kubwa zaidi kati ya wale ma fullback pamoja na ma center back. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Young Africans wanaweza kutumia zile half space ambazo TP Mazembe wanaweza kaziacha ndani ya uwanja, na Young Africans wanaweza kunufaika na hilo kwa sababu wana wachezaji ambao tayari wana ubunifu mkubwa, tayari wana individual brilliance mchezaji mmoja mmoja. Mwangalie mtu kama Pacome, mwangalie Stefan Kiaziza, ana uwezo wa kuamuru mpira kwamba uende katika maeneo gani. Kwa hiyo kwa TP Mazembe nafikiri eneo kubwa ambalo wanatakiwa kwenda kulifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba wanazuia Young Africans kwenye transition. Lakini kwa Young Africans nafikiri bado pia na wao licha kwamba wanashinda, kuna baadhi ya moment ambazo Young Africans pia bado wana makosa makubwa. Rejea kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans wamekuwa na makosa ambayo kama wakikutana na timu ambayo inaweza kutumia zile nafasi ambazo wamekuwa wametendea makosa au kutumia yale makosa madogo madogo ambayo wamekuwa wametengeneza, wanaweza kunufaika na hayo, kwa sababu kuna wakati ambao unatokea utamkuta Clement, utamkuta Baka yuko juu ya mstari wa katikati, utamkuta Jobu yuko kwenye mstari wa katikati, utakuta kana Shadrack Kiboko kwenye mstari wa katikati. So inapopigwa counter attack, maana yake mipira inaondoka nyuma ya mabeki wao, maana yake kuna ugumu wao kwenda kuzuia zile counter attack ambazo zimekuwa zimepigwa, na mara nyingi zaidi watu timu pinzani zinapotumia ile mipira ambayo inadondoka nyuma yao, rejea mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, Young Africans waliadhibiwa na mipira kama hiyo. Kwa hiyo nafikiri kitu cha ambacho Young Africans wanatakiwa kwenda kuzingatia hasa kwenye ule mstari ambao unacheza katika safu nzima center back, kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca na Sheldon Kiboko kama akipewa nafasi na Kibwana Shomari, kuhakikisha kwamba pale ambapo Kibwana Shomari labda yuko juu ya mstari katikati, maana yake ni kwamba Khalid Aucho au Mudathir Yahya basi anakuja chini zaidi kuongeza namba za wachezaji ambao watakuwa nao kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu kama pale ambapo wataondoka zaidi wote kwenda kuishambulia TP Englebert Mazembe, maana yake TP Mazembe ina wachezaji ambao wanaweza wakaja wakamudu kutumia zile space ambazo Young Africans wamekuwa wameziacha. Lakini kwa mchezo wenyewe ulivyo na kwa aina ya performance ambayo hapo Young Africans na kwa aina ya mapumziko ambayo TP Mazembe amepata zaidi ya wiki mbili kwa Young Africans wakicheza michezo back to back, unaweza kudiriki kusema kwamba Young Africans wanaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda kushinda, kwa sababu ile hali ya upambanaji ndani ya kiwanja, performance ya mchezaji mmoja mmoja. Mwangalie mtu kama Prince Dube sasa hivi unaona kabisa amerejea kwenye kile kiwango chake ambacho watu wengi walitamani kumuona akicheza. Kwa hiyo kwa Young Africans nafikiri wana kila sababu ya kwenda kucheza kushinda mchezo wa kesho kulingana na individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo binafsi wa timu walionao. Kwa hiyo kwa Young Africans nafikiri kitu pekee ambacho unaweza kunufaika nacho ni kwenda kutumia zile space, kutumia nafasi ambazo wanakuwa wamezitengeneza, kwenda kunufaika na half spaces ambazo TP Mazembe watakuwa wameziacha. Inaweza kusaidia pia kwenda kutafuta magoli mengi na ambayo akaweza kuweka katika nafasi nzuri ya msimamo wa klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, lakini pia tukija kwa upande wako MVP, tunaona kwenye mechi za mwisho ambazo wananchi Young Africans walicheza, au tunaweza kusema katika mechi ambazo wamecheza wananchi Young Africans kwenye michuano hii katika kundi lao, walikuwa hawana matokeo mazuri.
Yes.
Lakini tukiangalia pia performance ambayo walikuwa wakionyesha uwanjani ilikuwa hairidhishi, lakini baada ya kurejea tena kwenye NBC Premier League tunaona gari lao ni limewaka na tunaona performance pia ambayo wamekuwa wakionyesha inaridhisha. Pengine pia hii inaweza ikakupa picha gani kuelekea katika michuano ya kesho, na pengine ni kitu gani cha kitofauti ambacho unaona kwa siku ya kesho tutaenda kukishuhudia katika kikosi cha wananchi Young Africans?
Kuna kauli moja nimeisikia akiwa anahojiwa kocha wa Yanga akiwa anafanya press kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kitu ambacho amekiongea ni kwamba hatamani kumwachia space na time TP Mazembe.
TP Mazembe. Yeah.
Yaani maana yake ukimwachia nafasi anapita upo kwenye nafasi, na ukishaacha nafasi maana yake kuna watu wanaweza akatumia hata nafasi ikiwa ni ndogo akazifanya zikawa kubwa na yeye akasukuma magoli. Ni kitu ambacho kama Ramovic mwenyewe ameshakiweka kichwani kwake kwamba hatamani kuona kwamba wananchi wanaacha nafasi kwa TP Mazembe, ni kitu ambacho kitawasaidia pia. Lakini pia kuacha TP Mazembe wauchezee mpira. Angalia mechi nyingi za wananchi za ligi kuu za hapa karibuni, mechi ambazo wamesha vipigo vikubwa vikubwa, goli 4, goli 4, goli 5. Angalia hizo mechi. Unaona ni mechi ambazo wananchi Young Africans hawamwachii mpinzani, relax na mpira.
Ni kitu ambacho walikuwa nakikosa kwenye mechi nyingi kama ulizogusia hapo kwamba walipoteza mechi kadha wa kadha za klabu bingwa barani Afrika. Angalia mechi waliocheza na Al Hilal, walikuwa wanamwachia sana mpinzani anacheza mpira. Angalia MC Alger, yani ndio ilikuwa kabisa too much, unaona kabisa Yanga wameenda kupaki basi wanasubiria mipira ya kushtukiza. Lakini
Naambiwa bana kuna dereva bajaji huko anasikiliza Sport Terminal, anaona mambo ni fire.
Ajisajili tu.
Ajisajili.
Ajisajili. Mama Zipezipe, tunaomba tusaidie kumkumbusha aweze kusema anataka kusajiliwa kwenye kipindi gani na atumie protocol zote. Uzuri uko naye, najua utanisaidia kumuelewesha vizuri. Tunategemea kuona ujumbe wake hapa ndani.
Mambo ni mazuri kabisa. Lakini ukiangalia kwa wananchi ndo maana nikakwambia kwamba kitu ambacho kinaweza kaenda kuwasaidia wao ni kwamba wana ile mentality kwamba yes, mechi kwanza kadha wa kadha tulizocheza za mwisho za ligi kuu soka Tanzania bara wameweza kushinda. Ni kitu ambacho kitawasaidia sana. Amegusia Pansi kwamba